Naombeni muondoke kwangu. Nani ambaye ameniambia kwamba mnakuja huku? Eh? Hakuna, no, Martin. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba anakuja. Ustaarabu
Okay, nafikiri utakuwa umeiona hiyo clip na una chochote cha kusema. Na hawa bana ni wasanii wa kuigiza. Ni moja kati ya clip ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha WEMA SEPETU akiwafukuza nyumbani kwake. Hapo tunamuona kuna IRENE UWOYA, kuna Wolper, kuna Lulu, Elizabeth Michael Lulu, kuna Martin Kadinda, kuna Kajala. Kama unamuona vizuri Kajala upande huu wa kulia, umeona. Hawa bana ni marafiki wa WEMA SEPETU na ni watu ambao wanapendana sana. Sasa hii ni clip ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama wanafukuzwa. Yani hapa kinachoonekana ni kwamba WEMA SEPETU hataki kuwaona kwake na anauliza ni nani ambaye kawapeleka hapo. Na stori za chini chini zinasema kwamba Martin Kadinda ndo aliweza kuwapeleka hapo hao marafiki kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha na kusameheana ili waishi kama zamani. Na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, tunafahamu ugomvi ambao ulikuwepo kati ya IRENE UWOYA pamoja na WEMA SEPETU ilikuwa ni kuhusiana na ile range. Tunakumbuka, si ndio bana? Range iliweza kuzua utata huko kwenye mitandao ya kijamii baada ya Aristote ambaye ni mtu wa karibu sana, rafiki yake, wengi wanapenda kutumia jina la chawa kwamba yuko karibu sana na IRENE UWOYA. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba WEMA SEPETU ana request Uber, kukatokea ugomvi mkubwa sana. WEMA SEPETU aliweza kuzungumza mengi na nafikiri hayo tunayakumbuka. So kutokana na mambo mengi ambayo yaliweza kutokea hapo katikati, maugomvi manini na nini, huenda ikawa labda ilikuwa ni chachu sasa ya wao kukutana kwa pamoja na kuombana msamaha, kwa sababu tunafahamu ukimweka Lulu, Elizabeth Michael Lulu kwenye tamthilia moja pamoja na WEMA SEPETU, IRENE UWOYA, Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala, yani Frida, yo unaweza ukapata kitu kikubwa sana. Sasa hawa bana ni warembo ambao kwa Tanzania ni warembo ambao wameishika tasnia vizuri, wanafanya vizuri, ingawa kila mmoja amekuwa akifanya kazi zake binafsi, lakini bado ukiwaweka kwa pamoja ni watu ambao wanafanya vizuri. Sasa hapa ni nyumbani kwa WEMA SEPETU, na ukiangalia Lulu kakaa pamoja na IRENE UWOYA, na inaonekana walikuwa sasa wamekuja na Lulu hapa amekasirika, unamuona anarusha mikono, anataka kuondoka, vipi wanamrudisha. WEMA SEPETU anasisitiza hapana, sitaki kuwaona hapa kwangu. Inaonekana ni kutokana na matatizo ambayo yalikuwa yametokea. Sasa ni moja kati ya swala ambalo limeleta tafrani kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanatamani kufahamu what's happening, kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati ya hawa warembo ambao ni waigizaji wanafanya vizuri. Je, ni drama au kuna ukweli ndani yake? Endelea kubaki na mimi hapa kwa sababu naendelea kufuatilia kwa undani zaidi, kwa sababu ni moja kati ya swala ambalo nasi tuko karibu nalo. Ni Bongo Touch ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata update zote ambazo tunakuwa tunakuletea kila mara, lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch pia.